Karibu sana mtazamaji wa Uhondo TV, karibu nikupitishe katika magazeti siku hii ya leo ya Novemba 26 mwaka 2024, na moja kwa moja nikianza na gazeti la Nipashe lenyewe limeandika ripoti maalum kisiwani Uzi kulivyo, tiba mwisho alasiri, mikasa kujifungua ndani ya boti na gari, kina wakazi 4200 mwokozi wao ni tabibu wa jadi. Inaendelea ukurasa wa 4 hadi wa 5. Watu 9 wafa baada ya makazi kusombwa na maji. Samia, nyumba za ibada zijenge imani, si ngome ya vurugu. Licha ya zuio la BOT, mikopo umiza mtandaoni ya shika kasi. Imeandika hivi gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Uchaguzi serikali za mitaa dakika za majeruhi, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa mwanzo kabisa wa gazeti hili la Mwananchi. Wapangaji hawa wanaweza kufanya nyumba itaifishwe, sababu faida za kuimarika kwa shilingi. Habari inapatikana katika gazeti la Mwananchi. Mvua yaleta maafa Mara, wanane wa familia moja wafariki dunia. Gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki limeandika Samia, tuwalee watoto kiimani, ahimiza ujenzi wa madarasa kulinda maadili, aweka jiwe la msingi msikiti wa bilioni 7. Ukurasa wa pili, habari kwa undani zaidi. Mtoto aozeshwa afanyiwa ukatili, wamiliki wa nyumba Sangoma matatani biashara ya mihadarati. Tanzania yazidi kung'ara utalii duniani, ukurasa wa 3, habari kwa undani zaidi. Kupiga kura uchaguzi serikali za mitaa mwisho saa 10 jioni, ukurasa wa 4, habari kwa undani zaidi. Gazeti la Uhuru ukweli daima limeandika kishindo tamati kampeni za CCM, Dr. Biteko ahamasisha wananchi kupiga kura. Tanzania yang'ara tuzo za utalii duniani. Rungu kwa shukia waganga wa kienyeji, Rais Samia aonya matumizi mabaya ya nyumba za ibada. Nchi za Tanzania Japani kuendeleza ushirikiano, imeandika hivi gazeti la Uhuru ukweli daima. Gazeti la Zanzibar Leo limeandika Dr. Samia, waumini jijengeni kiimani. Msajili wa hazina kutoa mafunzo mifumo ya usajili mali za umma. Biashara ya kaboni fursa kiuchumi Hemedi, tumieni mifumo kupunguza gharama za uendeshaji. Mrembo, imeandika hivi gazeti la Zanzibar Leo. Kukaa kimya kunaendeleza ukatili, Kamishna Hamad, imeandika hivi gazeti la Zanzibar Leo. Nikikamata gazeti la Majira lenyewe limeandika mafuriko yaua watu 9 wa familia moja, ni kufuatia mafuriko yaliyosababisha mto kuhama njia yake. Juhudi za uokoaji zinaendelea, miili 7 yapokelewa. Ukurasa wa 4, habari kwa undani zaidi. Tanzania kuendeleza ushirikiano na Japani. Taarifa ya rushwa ya ngono zaipasua kichwa TAKUKURU. Biteko awahimiza Watanzania kujitokeza kesho kupiga kura, imeandika hivi gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. TASAC mwenyeji wa mkutano wa kimataifa. CRDB kukopesha vituo vya mafuta vya Puma Energy. Hezbollah yarusha makombola ndani ya Israeli baada ya shambulizi la Beiruti. Hofu kushindwa sababu ya wanawake wengi kutoaminika, imeandika hivi gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Gazeti la Jamvi la Habari limeandika VYAMA VYA siasa, wananchi wahimizwa amani uchaguzi serikali za mitaa. Tanzania na Japani kuimarisha ushirikiano. Mkakati CCM kuhitimisha kampeni kwa kishindo, imeandika hivi gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti la Taifa Tanzania limeandika funga kazi kampeni serikali za mitaa, vyama vya siasa vyajipanga kufunga kampeni nchi nzima. Ukurasa wa pili, habari kwa undani zaidi. NMB yafanya mapinduzi ya kidigitali ya malipo ya huduma kupitia QR code, biashara ya skanka ya shika kasi. Mwamnyeto, wananchi ondoeni hofu, njoeni kwa Mkapa. Dr. Mwasanga haimiza nguvu ya pamoja uzalishaji simu janja Afrika.
Imeandika hivi gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Gazeti la Wamachinga limeandika njia mpya mtandao dawa za kulevya, Majaliwa mgeni rasmi kongamano la kimataifa la wahandisi, Dr. Biteko tunataka maendeleo kwa ajili ya watu wetu. Vyama vya siasa lala salama serikali za mitaa, NMB yafanya mapinduzi kidigitali malipo huduma kwa QR code, ukurasa wa 3. Habari kwa undani zaidi. Gazeti la Mwanahabari limeandika Rais Samia awataka kina mama kushiriki malezi. Vyama vya siasa vya minyana, tunataka maendeleo kwa ajili ya watu wetu, Dr. Biteko. Imeandika hivi gazeti la Mwanahabari, gazeti bora. CCM kufunga kampeni serikali za mitaa kwa kishindo. Polisi la wasaka watuhumiwa waliomshambulia mtoto Monduli. Imeandika hivi gazeti la Mwanahabari, gazeti bora. Nikikamata gazeti la Tanzania Leo lenye limeandika Makalla afichua mazito Chadema, CCM kuhitimisha kampeni zake kwa kishindo leo. Ushiriki wa Samia G20 wafungua neema. Jumatano ni mapumziko wote kushiriki uchaguzi, Rais Samia. Gazeti hili la Tanzania Leo ndilo ambalo linaifikisha tamati katika Uhondo magazetini siku hii ya leo. Hii ni Uhondo TV, mimi ni Fadhili Komba na mwenzangu ni Absalom Martin.